Kwa sababu jambo hili lilikuwa ni ndoto. Jambo hili lilikuwa ni ndoto hapa kwetu. Hii mifereji mikubwa ambayo ndio inachukua maji kutoka mlimani kuelekea kwenye ziwa letu imekuwa ni changamoto kwa miaka mingi sana. Mara ya mwisho nilikuwa naulizia leo wakati tunakunywa chai, waliotusaidia walikuwa shirika la ILO miaka ya 70, miaka ya 80, ndio ambao walihangaika na mifereji hii, lakini na skimu zetu za umwagiliaji kwa miaka ile. Miaka imeenda, skimu zetu zimechakaa, zimechakaa, maji yanakuja tunashindwa kuyatumia vizuri kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini tunazidi kupata maafa ya mafuriko kila siku. Tulikuja hapa kwenye ziara ndogo na fupi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo ndugu yetu Mheshimiwa Hussein Bashe, msalimie sana sana sana. Tunasema umsalimie, umwambie wana Monduli wanampenda. Alitoa ahadi hii kubwa, tulifika tukatembelea, tukampa kilio chetu, na wewe kakaangu Raymond ukiwa naye alitoa ahadi hii akasema anakwenda kumuomba mama, na akipata baraka za Mama Samia basi mambo haya yatatendeka Monduli. Tunawashukuru sana, mbarikiwe sana. Mko hapa wananchi, mko hapa viongozi. Wakiondoka huu mradi ni wa kwetu sisi. Wakiondoka, pamoja na mafanikio makubwa ambayo mradi utasaidia kwa taifa letu, huu mradi utaanza kwa watoto wetu na vizazi vyetu kwanza. Na waombeni sana tuupokee mradi wetu kwa mikono miwili, tutoe ushirikiano kwa serikali, kwa mkandarasi, ili na sisi tuwe na kauli saa zote kwenye mradi huu. Na sisi tuwe na kauli saa zote kwenye mradi huu.
Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inatembea kwenye maono yake. Mheshimiwa Rais mara nyingi amekuwa anazungumza na wananchi akieleza kwamba mpango wake ni kufanya mageuzi kwenye eneo la kilimo ili kusudi kilimo cha Tanzania kisitegemee mvua peke yake. Bahati nzuri ameteua maaskari wa miavuli ikiwa ni pamoja na kaka yangu Bashe, waziri wa kilimo, lakini pia ana majembe ya uhakika, Injinia Mndolwa. Mimi naomba nikupongeze sana, nimekuwa nakufuatilia nchi nzima hapa, kila sehemu yenye fursa ya maji, kila sehemu ambayo mnadhani mnaweza kumwagilia, mmepeleka fedha kwa ajili ya kuanzisha miradi ya umwagiliaji. Mimi naomba nikupongeze sana kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya kufuata maono na maagizo ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivyo basi, tukishafanikiwa kwenye eneo hili la umwagiliaji, maana yake ni nini? Maana yake hata njaa tutakuwa tunaisikia kwa majirani, tutakuwa tunasikia kwenye nchi za jirani. Lakini pia sisi tutakuwa tuna uchumi mkubwa, kwa sababu kwanza kabisa tutakuwa tunauza mazao haya nje, mpunga na mazao mengine ambayo yanataka umwagiliaji. Kwa hivyo mimi niseme leo hii kwa kushuhudia utiaji saini huu, maana yake ni kwamba tunahitimisha sasa mambo makubwa matatu. La kwanza, tunahitimisha mafuriko ya mara kwa mara ambayo yamekuwa yanalikumba hili bonde. Lakini la pili, tunaenda kuongeza kipato kwa wananchi ambao wako maeneo haya na wengine, maana ni hekta 4,000. Hekta 4,000 maana yake ni kwamba ni ekari 10,000. Tukizalisha mazao katika ekari zote 10,000, hakuna namna, lazima tuwe matajiri. Makofi mengi sana kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, kwenu tunaenda kufanya mageuzi. Mageuzi haya ni kuhakikisha kwamba kila mtu analima. Nakumbuka nimeshafanya vikao katika nusu ya vijiji vya wilaya hii kuhamasisha kwamba ni lazima kila mtu alime.
Kulima ni utajiri, lakini kulima kwa umwagiliaji ni utajiri zaidi.
Hili jambo tulikuwa tukilisubiri takribani miaka miwili mitatu nyuma, lakini leo limeenda kwenda kutimia, na hichi ni kilio kikubwa cha watu wa Mto wa Mbu, watu wa bonde. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuona jambo hili atuletee ili tuweze kupunguza kilio hichi. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametuletea miradi mingi. Tuna mradi wetu wa soko hapo ambao unaendelea kwenye kata hii ya Losirwa, lakini pia tuna mradi mkubwa wa kiwanda cha Magadi Soda. Hii yote ni Mama Samia kutukumbuka watu wa Monduli. Yapo maeneo mengi angeweza kupeleka hizi fedha, lakini ametuletea Monduli, tunaamini ana mapenzi makubwa na sisi. Lakini tunakushukuru Mheshimiwa Mbunge kuwa mwakilishi mwema ndani ya jimbo letu. Hongera sana. Lakini tunakupongeza pia mwenyekiti wa halmashauri kwa kuwa mfuatiliaji, baadhi ya miradi umekuwa ukiisimamia na kuifuatilia. Hongera sana, tunatambua mchango wenu, lakini tunasema chama kwanza, mtu baadaye.
Mama Samia ameitendea Monduli haki, na sisi wana Monduli ni waombe kwa pamoja tumtendee haki Mama Samia. Baada ya maelezo yangu hayo, niwashukuru tena wenzetu kutoka Tume ya Umwagiliaji. Karibuni sana Monduli, karibuni halmashauri ya wilaya Monduli, mjisikie mko nyumbani kwa miradi hii mnayotuletea. Hakika tutaendelea kuwakumbuka mara zote.
Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa hizi fedha bilioni 17. Kwetu sisi halmashauri, kwenye taarifa fupi iliyosomwa amesema kwamba watakwenda kulima ekari 4,000. Kwa maana gani? Maana yake ni kwamba hata uzalishaji utakwenda kuongezeka. Wakulima oye! Na ushuru utalipwa. Hapo kwenye ushuru vipi? Na halmashauri itapata mapato na
Gharama za utekelezaji wa mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 17 milioni 697 laki 382 elfu na 172. Skimu zilizo kwenye mradi. Mradi huu umelenga jumla ya skimu 10 kati ya skimu 17 ambazo zinapatikana kwenye bonde hili la Mto wa Mbu, ambazo skimu hizo ni skimu ya Mahande, Majengo Juu, Kabambe Majengo, Block Farm, Migungani, Jangwani, Kirurumo, Migombani, Migombani Chini.
Kwa jina mimi naitwa Christian John Tarimo. Mimi ni mkulima wa miaka nyingi sana katika skimu ya Kabambe. Hivyo unavyoona umri wangu mpaka nimezeeka, niko kwenye skimu hii nalima, lakini changamoto tunayoipata hapa ni kwamba katika skimu ya Kabambe hatuvuni kwa mwaka, tukibahatika labda ni kipindi cha kiangazi, kwa sababu mvua zinaponyesha maji yote yanaingia mashambani, kwa sababu mitaro iliyokuwa ipo ni midogo na imeharibika yote. Hatuna miundombinu mashambani, hatuna barabara na mitaro yote ni mibovu. Kuna mtaro uliokuwepo umetengenezwa na ILO, lakini ule mtaro tayari umeshafukiwa mpaka hata vyanzo vya maji navyo karibu vinafukiwa. Kama endapo watafanikishia huu mradi ukaingia huku, nashukuru sana kwa sababu tutavuna kwa wakati na pia tutaona kipato wakati tunapolima. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge atakapotuletea huu mradi tukaufanikisha, tutamshukuru sana kwa sababu nadhani utatuokoa kwa asilimia kubwa sana.
Mheshimiwa mbunge tunamshukuru kwa mradi kutuletea pamoja na rais wetu. Tunawashukuru sana, waendelee kutuletea miradi, maana kabla mradi kuja tunalima kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo mradi utapokuja kukusanya maji ya mafuriko yasiingie mashambani, ina maana kwa mwaka tutalima zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo kipato lazima kitaongezeka. Watusaidie na barabara kutengeneza mashambani, kwa sababu barabara hatuna, tunateseka kutoa mazao kwa kutumia sengeo, tunatumia mabega na pikipiki. Kipindi cha mvua hatuwezi kutoa kabisa.